Bwana, mambo vipi? Bwana, mimi naitwa Fyedo. Lakini wakubwa shikamoo, lakini machali mambo vipi? Bwana, kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye hii channel, basi nakuomba kwa mambo kama matatu. Jambo la kwanza naomba usubscribe hapo, lakini jambo la pili naomba uguse hiyo alama ya kengele. Ehe, ili kila ninapokuwa na upload video yoyote kwenye hii channel ya YouTube, basi wewe mtu wa kwanza kuikuta. Bwana, hii video imeandaliwa mahususi kwa ajili ya wanaume. Yaani kama wewe ni mwanaume basi hii video hakikisha unaisikiza mpaka mwisho kwa sababu ina ujumbe mkubwa sana kwa ajili yako. Yaani kama ni mwanaume basi usikose kabisa hii video. Uisikize mpaka mwisho ili upate madini. Bwana, leo nataka tuzungumzie mambo kama matano au tuseme vitu vitano ambavyo vinaonyesha dalili zote za mwanaume kuchanganyikiwa, au dalili ambazo ukiziona kwenye hizi tano, au dalili ambazo ukijiona kabisa unazo kwenye hizi dalili ambazo tutazungumza, basi ujue uko karibu kuchanganyikiwa au umeshaanza kuchanganyikiwa. Na hizi ni muhimu sana kwa kila mwanaume kuzifahamu, kwa sababu wanaume tuna majukumu mengi mazito, tuna mazila mengi, tunakutana na vitu vingi ambavyo saa nyingine ndio vinavyotuchanganya. Bwana, dalili ya kwanza ya mwanaume kujihisi unachanganyikiwa au umeshachanganyikiwa. Dalili ya kwanza ni kujiona umekuwa mpweke, yaani unajikuta mpweke hata kama uko na watu. Yaani unaweza ukakaa sehemu pana watu lakini bado unajikuta kama na upweke, yaani kama kuna upungufu fulani unao. Hiyo ni dalili ya kwanza. Ukiona unayo dalili ya kujikuta mpweke wakati kuna watu wapo na saa nyingine upo nao hapo mnapiga stori na kila kitu, lakini unajikuta kama kuna kitu fulani kimepungua, ujue wewe una dalili ya kuchanganyikiwa au umeshachanganyikiwa. Simaanishi kwamba utakuwa umechanganyikiwa, ni dalili za aidha unaanza kuchanganyikiwa au umeshachanganyikiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia hilo. Ukishajiona wewe unakuwa mpweke mpweke, basi ujue uko kwenye hizo hatua za awali au tayari umeshaanza kuchanganyikiwa. Ni muhimu sana. Unaweza ukakaa sehemu ukajikuta kama kuna namna fulani kuna kitu umekikosa. Yaani kuna namna fulani kama haijakaa sawa hivi. Yaani unaona kabisa kama kuna vitu fulani umevikosa kwenye hayo mazingira. Lakini saa nyingine una watu, mnapiga stori, mnacheka, mnafurahi na kila kitu. Lakini wewe bado unajikuta kabisa hapana, kuna kitu fulani nimekikosa ndani yangu. Ujue tayari unayo dalili ya kuchanganyikiwa. Kwa hiyo lazima utafute vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe kisaikolojia ili mambo yakae sawa, ujihisi uko sawa na watu wengine. Lakini ukijiona tayari una dalili za upweke wakati kuna watu, ujue tayari unaanza kuchanganyikiwa. Hiyo ni dalili ya kwanza. Lakini dalili ya pili ya kujihisi kama wewe tayari unaanza kuchanganyikiwa au umeshachanganyikiwa ni kufanya mambo bila mipangilio maalum. Yaani kuna vitu fulani unaweza kuwa unavifanya lakini havina mwelekeo sahihi hasa wa kimaisha. Yaani leo unaweza ukaanza hiki hiki hujamaliza, unaanza hiki hiki hujamaliza, unaingia hiki hiki hujamaliza. Yaani unakuwa ni mtu ambao wa kuchagua chagua, yaani uanze na kimoja mpaka kikaisha, yaani unakuwa ni mtu wa kudandia dandia vitu. Ukishakuwa ni mtu wa kudandia dandia vitu, yaani kama ni jukumu fulani ulikuwa unalifanya umeacha, umeanza jukumu lingine, sio ulikuwa unafanya hiki umekiacha, umeanza kingine, unajua una dalili mojawapo ya kuchanganyikiwa. Kwa hiyo una dalili za kuchanganyikiwa ni kufanya vitu bila mipango maalum, yaani kukurupukia mambo fulani fulani, kuacha hiki unafanya hiki, yaani kufanya mambo bila mpangilio. Hiyo ni dalili mojawapo ya kuchanganyikiwa. Lakini dalili nyingine ambayo inaweza kuonyesha dalili ya kuhisi kama unachanganyikiwa au umeshachanganyikiwa ni hasira zisizoeleweka. Yaani unakuwa na hasira zisizoeleweka. Unaweza ukakaa na mtu, saa nyingine unakuwa unapiga story fresh tu, lakini unakuta umepayuka, umejibu vibaya yule mtu, hizo umetukana matusi. Saa nyingine tuna vijana wengi ambao tunakutana nao mtaani, unakuta hamjagombana lakini anakutukana. Umemuuliza kitu kwa wema lakini anakujibu kwa ubaya. Yaani mtu ambaye ana hasira zisizoeleweka. Ukiona una hasira hasira zisizoeleweka, ujue ni dalili mojawapo ya kuanza kuchanganyikiwa au umeshachanganyikiwa. Kwa ni muhimu sana kuzingatia. Ukiona tayari una vihasira hasira visivyoeleweka eleweka, bana, tafuta vitu ambavyo vinaweza kukusaidia wewe kutoka hapo ulipo, kwa sababu hiyo ni dalili mbaya, aidha kuchanganyikiwa au umeshaanza au umeshachanganyikiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia hasira. Ukiona tayari mtu unakuwa na vihasira hasira, zingatia hivyo vitu. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kufanya ukajihisi umechanganyikiwa au umeshachanganyikiwa ni kuzuia, yani tuseme unakimbia mawazo kwa vitu fulani fulani. Yani kwa mfano, yani unakimbia mawazo kwa vitu fulani fulani. Yani kwa mfano ukiwa na mawazo unaamini pombe ndio kila kitu ambacho kinaweza kukusaidia kwenye mawazo yako. Lakini pia ukiwa na mawazo unaamini labda ngono ndio kitu ambacho kinaweza kupunguza mawazo yako. Lakini ukiwa na mawazo unaamini labda ukienda disco ukacheza muziki na kila kitu ndio sehemu ambayo inaweza kupunguza mawazo yako. Na hii sasa ndio imetuathiri vijana wengi hasa wa Kitanzania.
Mtu akishakuwa na mawazo anaamini akienda baa akinywa basi anakuwa amepunguza mawazo. Ukiona unayo tabia ya kutafuta, ya kufuta mawazo kwenye kichwa chako kwa vitu fulani fulani, za pombe, wanawake, muziki, unatafuta option ambayo inaweza kupunguza msongo wa mawazo yako, ujue tayari una hizo dalili za kuchanganyikiwa. Usikimbie vitu au usikimbie mawazo yako kwa vitu fulani fulani ambapo saa nyingine ni negative, so positive. Ujue tayari. Nafikiri kitu sahihi ambacho kinaweza kusaidia wewe kukimbia mawazo kwenye vitu ambavyo vinakuchanganya, basi inaweza kuwa ni kusoma vitabu, unaweza kuingia mitandaoni kujifunza video kama hizi na kuona kusaidia zaidi. Yaani utafute vile vitu ambavyo ni positive ambavyo vitakusaidia wewe kuyakimbia mawazo, lakini sio kutafuta vitu negative ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe kukimbia mawazo. Kwa hiyo ni mbaya sana. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kaonyesha dalili za kwamba umeanza kuchanganyikiwa au umeshachanganyikiwa ni kuongea peke yako. Ukiona umekaa sehemu unapiga stori mwenyewe, hasa ukiwa barabarani unaenda unaongea peke yako, ujue tayari hiyo ni dalili ya kuchanganyikiwa au umeshachanganyikiwa. Yaani ukiwa barabarani kama mko watu wanne au watano, kumbe uko peke yako. Saa nyingine ukiwakuta watu ndo unajifanya unaimba, kumbe unapiga stori mwenyewe. Hiyo pia ni dalili moja wapo ya kuchanganyikiwa. Kwa ukiona una hizo dalili, basi ujue uko kwenye mchakato wa kuchanganyikiwa au umeshachanganyikiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya vitu kwa mikakati, lakini pia kujifunza pale unapopitia changamoto fulani. Lakini pia ni muhimu sana kuyatatua matatizo kabla hajazalisha tatizo. Kwa mfano labda una ugomvi na mke wako, matatizo fulani ya kifamilia, tafuta njia ambazo zinaweza kukusaidia, lakini sio kukaa navyo moyoni. Na hakuna kitu kibaya kinachotesa sisi wanaume kama kukaa na vitu moyoni, kwa sababu hatuna option ambazo zinaweza kutusaidia sisi tukaenda sehemu tukayatua matatizo yetu. Kwa unakuta wengi tunakaa nao moyoni, yanatuumiza, lakini mwisho wa siku yanatupelekea kwa wapweke kama nilivyosema, kutafuta labda mapombe tunywe ili tupunguze mastresi. Kwa kuna mambo mengi, kwa lazima utafute vitu ambavyo vinaweza kukusaidia wewe kabla tatizo halijatokea. Yaani unapopitia changamoto yoyote, jitahidi utafute mtu ambaye anaweza kaitatua changamoto kabla haijazalisha changamoto nyingine. Kwa hiyo ni muhimu sana kuya solve mapema. Ukishaona kuna kiashiria chochote ambacho kinakutengenezea mambo ambayo sio mazuri huko mbele, basi hakikisha unakisolve mapema ili kisizalishe tatizo lingine. Ni muhimu sana. Bwana, vijana au wanaume tupo katika hatari. Ndio maana ukijaribu kuangalia asilimia kubwa watu wanaoongoza kwa kuwa vichaa, yani vichaa wengi barabarani tunakutana nao sio wanawake, ni wanaume. Ukishaona wanaume wanakuwa wengi vichaa kuliko wanawake, basi ujue wanaume sisi tupo kwenye hatari sana. Kwa hiyo ni muhimu sana ukishajijua wewe ni mwanaume, basi anza kuyaepuka mavitu ambayo yanaweza kukusababishia wewe kuchanganyikiwa. Na kitu kingine ambacho watu wengi hawakijui ni kwamba usikubali kitu unachokipenda kije kigeuke kiwe sehemu ya maumivu. Kwa mfano, mke, wanawake wana uwezo wa kutubadilisha sana kwenye maisha yetu tukawa watu wa ajabu. Ukiona mwanamke amegeuka imekuwa matatizo baada ya kuwa furaha katika familia yako, basi ujue hicho sio kitu kinachokufaa, huyo sio mwanamke wako. Tafuta njia mapema kabla haja kuingiza katika tatizo. Lakini pia ukijiona umeanza kuwa mlevi mlevi sana, pia tafuta kitu ambacho kinaweza kukutoa kwenye huo mchakato wa ulevi mlevi na nini mambo kibao, ili kabla hujatengeneza tatizo ulitatue tatizo mapema. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wanaume wote kuisikiza video, lakini pia naomba usubscribe hapo, comment, like na ushare kwa watu wengine ili waweze kupata madini ambayo nawaambia. Ni muhimu sana. Wazee wa kazi, Mungu awabariki sana.